Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu, Dominika ya 5 ya mwaka A wa Kanisa. Ujumbe mahususi wa Dominika: tuwe taa au nuru ya kuangaza ulimwengu kwa kupitia matendo yetu mema. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 7 hadi ya 10. Somo hili limeandikwa na mfuasi wa tatu wa Isaya na linazungumzia mambo yaliyotendeka katika taifa la Yuda kati ya mwaka wa 538 kabla ya kuzaliwa Kristo hadi mwaka wa 500. Ilikuwa ni kipindi ambacho Wayahudi wanatoka utumwani Babeli wanarudi sasa nyumbani mwao Yerusalemu, na ilikuwa ni kipindi ambacho mji wa Yerusalemu ulikuwa unarekebishwa. Sehemu ya tatu ya kitabu cha Nabii Isaya, yaani sura ya 55 mpaka sura ya 66, inazungumzia maisha ya Wayahudi baada ya kutoka katika utumwa wa Babeli. Wayahudi walipotoka utumwani Babeli, kulikuwa na matabaka ya watu. Kulikuwa na watu ambao walikuwa na nyadhifa za juu kule Babeli. Kwa mfano, Nabii Danieli alikuwa na wadhifa wa juu pamoja na rafiki zake kina Shadraki, Meshaki na Abednego na wengineo ambao hawajatajwa, walikuwa na mali. Nehemia alikuwa kule Babeli naye alikuwa na mali. Ezra kuhani naye alikuwa kule nabii, alikuwa kule Babeli, lakini pia alikuwa na utajiri. Sasa baada ya kutoka utumwani kule Babeli, wamerudi Yerusalemu, kukawa na matabaka makubwa. Wale waliokuwa na uwezo waliendelea kubakia kuwa na uwezo, maana walijichukulia ardhi nyingi na waliendelea kutumia mali zao, na wale waliorudi wakiwa maskini waliendelea kubakia kuwa maskini, na wale waliokuwa wamebaki kule Yerusalemu hali yao ilikuwa ni mbaya na waliendelea kubaki na hali ile ile. Lakini baada ya kurudi sasa Yerusalemu, hekalu lilirekebishwa na masuala ya ibada yalikuwa yakiendelea kama kawaida. Wayahudi walikuwa na mifungo ya aina nyingi. Mmojawapo ya mfungo mkubwa kabisa kwa Wayahudi ni ule wa Yom Kippur ambao unaelezwa katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 au kitabu cha Hesabu sura ya 23. Ule ni mfungo wa msamaha ambao ulidumu kwa muda wa siku 10. Wayahudi walikuwa na tabia ya kujitesa, kutokula, kuvaa magunia, wakati mwingine kujinyima anasa zote. Sasa katika mazingira kama haya, watu wametoka utumwani, kuna tabaka kubwa la matajiri na maskini, na katika mazingira kama haya watu wanaanza kurejea kwenye shughuli zao za kiibada, wanafunga. Lakini matajiri kwa bahati mbaya hawakuwaonea huruma maskini. Basi neno la Mwenyezi Mungu linamjia Nabii Isaya kwamba aweze kuwaambia hawa matajiri, kimsingi ni wale matajiri. Ukisoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura 58 aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu asema, piga kelele wala usijizuie, paza sauti yako kama tarumbeta, watangazie watu makosa yao, waambie wazao wa Yakobo dhambi zao. Siku hata siku wananijia kuniabudu, wanatamani kujua mwongozo wangu, kana kwamba wao ni taifa litendalo haki, taifa lililosahau sheria ya Mungu wao. Wananitaka niamue kwa haki na kutamani kukaa karibu na Mungu. Ninyi mnaniuliza, mbona tunafunga lakini wewe huoni? Mbona tunajinyenyekeza lakini wewe hujali? Ukweli ni kwamba mnapofunga mnatafuta tu furaha yenu wenyewe na kuwakandamiza wafanyakazi wenu. Mnafunga na kugombana na kupigana ngumi. Mkifunga namna hiyo, maombi yenu hayatafika kwangu juu. Alafu sasa huo ni Isaya sura ya 58 aya ya kwanza hadi ya 4 nimesoma. Sasa kuanzia sura ya 7 hadi ya 10 ni aina ya mfungo anaoutaka Mwenyezi Mungu. Mfungo wa kweli ni kuwagawia njaa chakula chako, kuwakaribisha nyumbani kwako maskini wasio na makao, kuwavalisha wasio na nguo. Mwenyezi Mungu alikuwa anawaambia sasa hawa matajiri kwamba wao katika kusali kwao, yeye hajakataa mfungo, lakini aina ya mfungo sasa wanaofanya ni kwamba kuna maskini ambao walikuwa huko Babeli wamerudi wakiwa maskini, hawasaidiwi chochote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anawataka wawape makao kwa sababu walijichukulia ardhi nyingi kule Yerusalemu. Kuna maskini ambao walikuja kutoka kule utumwani Babeli, walikuwa hawana chakula, walikuwa ni maskini, au matajiri waliwatumikisha katika kazi. Kwa hiyo basi wawape chakula. Kuna maskini waliorudi hawana hata nguo, au matajiri waliwatumikisha katika utumwa. Kwa Mwenyezi Mungu anawaambia sasa wapeni mavazi. Huo ndio mfungo wa kweli, kuwasaidia wahitaji ambao ni ndugu zako na ambao sio ndugu zako. Injili ya Dominika ya leo inatutaka tuwe kweli mwanga au nuru iangazayo mataifa, tena tuwe mfano wa chumvi ambayo ina ladha.
Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 13 hadi ya 18. Tunakuwaje chumvi yenye ladha na mwanga unaoangaza ulimwengu? Ni kwa kutenda matendo ya huruma kwa binadamu wengine, kama somo la kwanza linavyotuonyesha. Somo la pili ni waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya 1 na kuendelea. Paulo aliandika barua hii kati ya mwaka wa 56 baada ya kuzaliwa Kristo. Alikuwa anawaandikia watu wa jiji la Korinto. Hilo lilikuwa ni jiji kubwa ambalo lilikuwa karibu na mji wa Athens, Ugiriki. Lilikuwa ni jiji ambalo lilitawaliwa na Wayahudi na Wagiriki, watu ambao wanapenda sana kufikiria, wanapenda sana mantiki. Kitu kina maana kwao kama kina mantiki. Basi Paulo baada ya kuwahubiria watu hawa aliondoka, na baada ya kuondoka alipata taarifa kutoka familia ya kina Chloe, huyu alikuwa ni mwanamke mwema, kwamba huku Korinto baada ya watu kupokea imani wamegawanyika, hawaamini tena kile kitu kimoja ambacho ulikifundisha. Basi Paulo mara kadhaa katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto anajaribu kutatua changamoto ambazo zimetokea katika eneo la jumuiya hiyo alilolianzisha. Na katika somo la leo sasa anawaambia kwamba mafundisho niliyowapa mimi sio ya hekima ya kibinadamu. Pengine sasa alikuwa anajibu kwa kuwaonyesha wale Wagiriki ambao wanapenda sana mantiki au Wayahudi ambao walipenda sana masuala ya Kigiriki wakapenda sana kufikiria. Kwa pengine waliangalia aliyofundisha Paulo hawakuona mantiki. Paulo anawaambia sikuwafundisha kwa hekima ya kidunia, bali ni kwa hekima ya kimungu. Niliwafundisha msalaba wa Kristo, mimi niliwafundisha imani. Kumbe hekima ya kimungu sasa, hiyo ndio nuru, huo ndio mwanga uangazao mahali pote, na hekima ya kimungu inatutaka tutende yaliyo mema. Ndiyo maana Zaburi ya leo inatuambia au inazungumzia kuhusu nuru na mwanga kwa mataifa. Katika Dominika ya leo tujifunze mambo makubwa matatu. Moja, tuwe mwanga au nuru kwa ulimwengu kwa kuwasaidia watu mbalimbali wenye changamoto. Katika kipindi kile ilikuwa ni wale Wayahudi waliotoka utumwani Babeli. Katika ulimwengu wetu wa leo, pale ambapo watoto wetu au ndugu jamaa na marafiki zetu wametoka kwenda kutafuta katika maeneo mbalimbali na kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kupata chochote, basi tuwape makazi, tuwape chakula, tuwape nguo. Ndugu zetu ambao wamefungwa gerezani wanaporudi nyumbani, tusiwasute sana. Tuwape makazi, tuwape chakula, tuwape nguo. Pengine ni ndugu zetu walituuzi au rafiki zetu walituuzi na sasa wanapitia changamoto mbalimbali katika maisha yao, basi tunaalikwa tuwe mwanga kwao kwa kuwapa tena tumaini jipya. Tuwape makazi, tuwape chakula, tuwape nguo. Jambo la pili, matendo ya mtu yanasema sana kuliko maneno. Wayahudi waliorudi utumwani Babeli, hasa wale matajiri, walikuwa wanafunga sana, wanafunga sana, na walikuwa wanasali, wanamuomba Mwenyezi Mungu, lakini kimatendo walikuwa hawatendi lililo halali. Kumbe na sisi tunaalikwa katika maisha yetu tuwe na matendo ambayo yanasadifu zaidi utakatifu, kwa sababu tukitenda yaliyo matendo mema, kwa kweli tunaionyesha imani yetu katika ubayana. Tukirejea katika barua Mtume Yakobo kwa watu wote, sura ya 2 aya ya 17, imani bila matendo imekufa. Lakini mstari wa 19, barua hiyo hiyo inatueleza kwamba hata shetani anajua kwamba kuna Mungu, lakini matendo yake yanakinzana na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Kumbe katika maisha yetu tujitahidi kuushuhudia utakatifu kwa matendo yetu ya huruma kwa watu, kwa sababu hata siku tutakayokufa, kwa mujibu wa neno la Mwenyezi Mungu kitabu cha Ufunuo sura ya 21 au kitabu cha Nabii Danieli sura ya 12 au tukirejea katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 31 na kuendelea, matendo yetu ndio yatakayoonyesha kwamba tunastahili kwenda mbinguni ama kwenda motoni. Jambo la tatu na la mwisho, mimi na wewe tujiulize katika Dominika ya leo, hivi nikifa ni nani atalia? Kimsingi atalia yule ambaye nilimsaidia chakula wakati alipokuwa na njaa, yule ambaye alikuwa uchi nikampa nguo, ndiye atakayelia kwa kweli, atakayelia kutoka ndani yake kabisa. Inawezekana akawa ni mke wangu, ni watoto wangu, inawezekana ikawa ni watu wengine kabisa ambao nimejitoa kwao, ni kijana ambaye nilimsaidia katika masomo yake, nilimsaidia kupata ajira na kadhalika. Atalia yule ambaye hakuwa na makazi, na katika kuishi kwangu nikamsaidia hapa duniani akapata makazi, pengine nilimsomesha, pengine nilimpa ajira, pengine nilimfanyia jambo lingine lolote lililo jema. Nakutakia Dominika njema na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kubaki nawe daima.